Bwana, mambo vipi? Ya host wako hapa Kido Afro ndani ya Perfect Bongo TV au vipi? Bwana, leo kwenye kipindi chetu cha mikasa tumekuja kutembea pande za Majohe. Nipo na dada yangu hapa anazungumzia mikasa aliyopitia kwenye changamoto zake mpaka leo hii. So twende pamoja tupige naye story ili tujue kipi kilichomsibu ili iwe funzo hata kwa wengine au vipi? Mambo.
Poa.
Kwa majina kidogo unaitwa nani?
Naitwa Paulina Elias Nyambasi.
Bwana Paulina, si leo tulitaka kujua kidogo story ya maisha yako na changamoto ambazo umepitia katika maisha yako. Kwa ufupi, nataka nipige story na wewe. So kama ungeweza kuelezea ili watu wengine leo umetokea wapi, Paulina, umepitia changamoto gani mpaka kufikia hapa sasa hivi?
Kiukweli nimepitia changamoto nyingi sana. Mpaka nilipofika hapa ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na katika maisha yako hususan jinsi ulivyokuwa naishi, aidha ulipotoka mpaka ulipofika, ni changamoto gani ulipitia?
Nyingi, ila tutaanza na moja kwanza. Nakumbuka huko zamani kipindi nipo huko Tanga. Kwa sababu ndio nimezaliwa Tanga, nikakulia Tanga mpaka nilipokuwa mpaka nilipofika hapa nikaamua tu niondoke kwa sababu ya hali ngumu.
Na Tanga sehemu gani ambapo ulipokuwa umezaliwa na ulipokulia?
Tanga sehemu moja inaitwa Muheza, kijiji kinaitwa cha Mkulumilo.
Muheza. Sawa. Tanga Muheza kijiji?
Mkulumilo.
Basi sawa. Nilitaka nijue katika familia yako changamoto ulizopitia na maisha yako kiufupi.
Na kuna siku moja hiyo ilikuwa siku ya Jumatatu bila kusahau. Hiyo siku ilikuwa yani ni siku ngumu kwetu, yani katika familia yetu.
Ndio.
Hiyo siku ilikuwa mdogo wangu mimi hapa ndio siku ya kwanza yani ametoka shule, yani anaumwa, yani hajiwezi kwa chochote. Ukiangalia bibi yangu hali ngumu. Mdogo wangu anatoka shule anatapika damu, anakojoa damu. Tatizo hatujui. Bibi hawezi kutembea, inabidi achukuliwe na majirani na mimi nikiwemo, twende tukajue tatizo nini.
Basi hapo hapo nataka nijue kitu kimoja. Wakati huo unalelewa na bibi. Baba na mama wakati huo wapo wapi?
Baba na mama walikuwa ni wapo, yani wanaishi ni kama vile mmoja akimisi mwenzie ndio anaenda.
Walikuwa waishi pamoja.
Sasa ikaenda pale mtoto akapelekwa hospitali, baba akaja, mama naye akaja, wakakutana pale. Mama Mungu kafanya mambo yake, roho ya mdogo wangu maskini, uhai wake ukapotea pale pale, ukatoweka.
Alifariki. Wakati huo wewe una umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na umri wa miaka 8.
Miaka 8. Unampoteza mdogo wako.
Wa pili. Tukaenda pale, tukashia tumeweza tukazika, tulivyomaliza kuzika pale ikabidi mtu afanye maamuzi kwa sababu ashaona wametengana, kwa nini watulee, yani kama ashatengana kwa nini kila mtu afanye maamuzi, yani tulelee katika msingi. Akasema haya, mpo tayari kwa lea yenu au kuachana? Mamangu akajibu, kwa sababu yeye kashaoa huyo mwenzangu, kashaoa na mimi hapa nataka niolewe. Kwa hiyo hapo akachukua watoto wake, ikabidi waandike andike pale Elias Nyambasi kapokea watoto kutoka kwa mke wake kwa maandishi.
Wakati huo msiba ushapita, ndo kila mtu akapokea watoto wake walioishi pamoja.
Ile ilikuwa ni 3.
3.
Baba akatuchukua, mama akaondoka na babake mkubwa. Babangu tukakaa naye siku 2 3, baba naye akaondoka. Kwa hiyo tukabakia pale na bibi.
Wakati huo baba aliwachukua kutoka kwa mama na ndo akawachukua kana na nyinyi pamoja na bibi yenu.
Sasa atakaje kwa siku nyingi wakati kule tayari kashaoa? Haileti maana kwa sababu kule tayari kashaoa, na ukiangalia yule mwanamke alikuwa naye kashambebea ujauzito wake, inabidi aende.
Wakati huo baba anaondoka kwenda huko alipokuwa kaoa, nyinyi mliachwa kwa bibi, si ndio? Na hapo mkaanza kukaa na bibi moja kwa moja.
Tukakaa ilikuwa, lakini yule mdogo wangu alivyokufa kuna mwingine alishazaliwa, alikuwa anaitwa Jacqueline. Nikawa mdogo wangu ndo alikuwa anaanza kutembelea ukuta. Mama akaondoka bila hata imani, yani kujua. Nisikitika, nika tunaenda hivyo na babangu, baba kuondoka, inabidi nipambane na bibi yangu. Nilipomaliza sasa darasa la 7, hapo ndo dunia niliona chungu. Kwa nini nikajua nimezaliwa? Kwa nini nimezaliwa? Yani.
Pole sana. Na kitu ambacho kilichopelekea mpaka wewe kujisikia vibaya sana sana ni babako na mamako walipotengana na wewe kukuacha kwa bibi yako.
Na licha kuniacha kwa bibi yangu, bibi yangu mzaa mama alituita mambwa, akasema sitaki kuona mambwa wa Manyama mlangoni kwangu, kwa sababu babangu jina la yani yale ya kimakuzi yake kwetu watu wa Manyama kwa sababu ni mnene.
Ndio.
Iliniuma sana. Na nikaamua kwa sababu nikasema da bibi yangu huyu ni mgonjwa, nitakuwa nampa mzigo. Inabidi mimi nitafute chochote kitu, yani kazi nifanye nilete pei nyumbani, nitafute pesa.
Ndio.
Nikaja kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Rehema.
Rehema.
Akaniambia hivi, rafiki yangu nakuona unapitia changamoto hapo kwenu, kwa nini tusiende Dar ukaenda kutafuta kazi?
Mje Dar es Salaam, yani alikupa ushauri rafiki yako ili mje Dar kutafuta kazi.
Nikaja kweli nimepata kazi kwa Pemba, nikafanya miezi 7. Nilipomaliza pale, nikasema baba imetosha, nishapata hata mtaji wangu wa kunisukuma, nikafanya biashara yangu.
Wakati huo ulipata hiyo kazi kwa Pemba, ilikuwa huku huku Dar au ilikuwa ni Zanzibar labda?
Kwa Pemba ilikuwa ni Zanzibar.
Ilikuwa ni Zanzibar.
Lakini hao Wapemba yani walitofautiana kwa sababu wengine walikuwa hapo Dar, wengine wapo Zanzibar, tuseme kama vile kuniposti fulani yani. Yaani
Leo huku, kesho upo huku.
ndio nilikuwa namtumia hivyo, lakini ilikuwa changamoto.
Kwa hiyo ikawa ngoja, yani ilikuwa trip Dar, trip Zanzibar kwa hawa Wapemba.
Nilikuwa napitia changamoto sana kwa sababu ukiangalia baba mwenye nyumba, ukiniangalia mimi mume wangu ni mdogo lakini ananitaka kinyume cha maumbile. Nikaona kazi.
Ambaye ni huyo Mpemba ambaye alikuwa kakuajiri.
Nikasema sijui nitafanya, yani nikakosa hata cha kufanya, lakini nikavumilia. Nikavumilia, mwisho wa siku nikaona nimeshindwa, ikabidi nirudi Dar, nitoroke
Wakati huo alikuwa anakutaka kinyume na maumbile huyo Mpemba ambaye alikuwa anafanya kazi ilikuwa ni Zanzibar, sio Dar.
Zanzibar, sio Dar. Kwa sababu
Kwa hiyo ndo ikakubidi utoroke Zanzibar uje Dar.
nikatoroka Zanzibar nikaja Dar kwa sababu nilikuwa tayari nishapata chochote changu kitu, nishapata pesa. Nikasema ngoja nijiendeleze na mambo mengine, mbona watu wanafanya tu na wanafanikiwa. Nikaanzisha biashara yangu ya kuuza vijora, nimeuza mwenyewe nikipata, nilianza kwanza na vijora 3.
Wakati huo sasa usharudi Dar ndo ikabidi ujiajiri mwenyewe uanze hiyo biashara yako ya vijora.
Nilikuwa napita kila nyumba, ile nyumba naambia jamani nina sare kule, kwa sababu nilikuwa naenda kufungashia Manzese. Kule naenda kununua kijora 6,000, huku nikija kukopesha 10,000.
Ndio. Ndio, okay.
Kwa hiyo nilikuwa napata faida, napata kuongeza. Mpaka hapa nilipofikia namshukuru Mungu.
Sasa nitaka nijue kitu kimoja. Wakati huo unaenda kuchukua vijora Manzese, unakuja kuuzia huku Dar. Huku ulikuwa unafanya biashara hizo sehemu gani kwa huku Dar?
Huku Dar Kigogo.
Kigogo.
Nilikuwa ndipo napendelea, ndipo najulikana sana.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa tayari ushatengeneza uaminifu kwa watu na ushatengeneza jina fulani, kwa wakatokea kukuamini mpaka kupelekea kufanya nao biashara.
Wakatokea kuniamini. Yaani nafanya biashara tu hivyo hivyo, japokuwa wengine wagumu kulipa, ila alikuja kuniangusha kidogo mpaka sasa hivi naona kuamka mtihani.
Ndio. Kwa hiyo ikapelekea mpaka mtaji wako kuja kufa kupitia wao kutokulipa madeni yao. Kwa hiyo kwa sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani labda baada ya biashara yako kufa?
Naangalia tu nasikilizia tu, yani nikipata mshindo wote mimi nafanya tu.
Kwa hiyo umekuwa ni dada fulani ambaye tunaweza tukasema nini kama unadili na kazi za Mission Town, ikitokea kazi yote hizo umeitwa, labda kama ni kufua, kupika, kufanya nini, uchagui kazi.
Naenda kwa sababu hata kupika nishafanya, nafanya, tunafundishwa, mtu unaweza tu.
Okay. Sasa kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unavyofanya biashara zako sasa hivi na kazi zako unavyoona, kuna kitu gani ambacho sasa hivi unaweza ukasema unashukuru Mungu kupitia changamoto ulizopitia na mpaka sasa hivi jinsi unavyoishi, unaona changamoto gani ambazo ulizopitia na unaweza ukasema nashukuru sasa hivi, hata ukikaa kidogo unaweza ukasema alhamdulillah, so sana ulipotoka.
Na vitu vipo nilivyofikiria, yani da, yani nilikuwa yani nikikaa ni mtu yani wa kuwazawaza yani. Yani nikipata leo, kesho nitapata, yani nitapata wapi?
Kwa hiyo sasa hivi mawazo yamepungua.
Yani kwa sababu kule Kule nilipotoka kule yani mtu nishamkopa, yani washanichoka yani kiufupi. Kwa hiyo nilikuwa napata taabu yani. Yaani nikale wapi, yani nipate mavazi nivae nijistiri niwe yani msichana mzuri yani.
Madeni yalikuwa mengi.
Madeni yalikuwa mengi. Yaani mpaka sasa hivi hapa. Sijui kama sidaiwi nje yani 50,000 kitu kama hicho yani.
Sawa, madeni ni kawaida kwa mtu. Kwa hiyo kwa sasa hivi unajishughulisha na shughuli zako ndogo ndogo jinsi ulivyosema.
Ndogo ndogo.
Sawa, sasa hapo hapo nitaka nijue kitu hichi kimoja. Je, kwa kipindi hichi ambacho unajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, je, ulisha kuwa na mtu kwenye mahusiano kwa kipindi hichi au upo na mtu kwenye mahusiano?
Ndio.
Upo naye, si ndio? Na changamoto zipi ambazo ulipitia labda kwenye mahusiano yako ya nyuma, labda kwenye hususan maisha yako kwenye hizi hizi simulizi ya changamoto?
Changamoto pia. Kwa sababu yeye kitu nilichokikimbia yeye ndo ananiletea. Sijui umenielewa?
Yaani ulichokikimbia wapi hicho kitu ulichokimbia labda Tanga, Zanzibar au Dar?
Zanzibar kinyume ya maumbile, yani kunifanyia hivyo, yani ni kitu ambacho siwezi, yani nilikuwa nafanyia ndio hivyo tu, nitafanyaje shida.
Wapi? Kwa hiyo umekuja kukutana nacho kwa mtu wako sasa hivi.
Kwa mtu wangu wa sasa hivi nikamwambia mi siwezi, fanya mambo yako jitenge.
Kipindi ambacho upo huku Dar ulisema ulikuwa na mtu na una mahusiano naye, na ndio ikapelekea huyo mtu tena kugombana naye kwa sababu alikuwa anataka tena michezo kuingia kinyume na maumbile ambacho kitu ulikuwa ukitaki, si ndio?
Ndio.
Wakati huo wanasema michezo hii ilianzia kipindi unafanya kazi wapi?
Zanzibar.
Wakati kipindi unafanya kazi Zanzibar. Je, na Zanzibar ulipokuwa unafanya kazi kule, je, huyo bosi wako alivyokuwa anakuletea michezo hiyo kipindi hicho, wewe ulikuwa unafurahia au ulikuwa upendi ile kitu?
Sipendi.
Na kipindi ambacho ulichokuwa upo kule ulifanya kitu gani ambacho labda kilikufanya mpaka ukarudi huku Dar? Je, uliendelea kufanya kazi pale kwake mpaka ukapata nauli au ulipata kule washikaji au marafiki ndo akakupa nauli ili urudi wewe huku?
Nilipata washikaji, lakini washikaji wenyewe walikuwa sio, waliniita mtaani kwa swala ya kutafuta pesa, lakini kufanya kutafuta pesa kwa halali, yani kuliko kutoa kinyume cha maumbile.
Au marafiki ambao uliwapata kule Zanzibar, je, walikwambia wanafanya kazi wapi labda?
Wanauzauza hoteli nini, lakini
Walikwambia wanafanya kazi hoteli.
kuingia
Na ulivyokuwa kipindi ambacho upo nao, je, uchoenda kufanya kazi ulikuta anafanya kazi hoteli kama wao walivyokuambia au kulikuwa na mabadiliko yote?
mabadiliko yalikuwepo, nilikuta kujiuza.
Je, walikuwa wanajishughulisha na shughuli gani? Do, kwao walikwambia anafanya kazi hoteli ila shughuli alizokuwa anafanya ni za kujiuza, sio kazi ya hoteli kama walivyokuambia.
Ndio.
Kwa sasa ilipelekea labda kitu gani ambacho kilifanya mpaka wewe ukaweza kuvumilia labda kwenye kazi ya kujiuza ndo upata pesa ukarudi huku Bongo, au ulitoroka hapo kwenye kujiuza ukaamua kurudi Bongo, ni ilikuwa iko vipi labda?
Si unajua marafiki ukiwa nao wengi, mivuto mingi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilizidi kukaza pale pale mpaka nilipopata pei ya kurudi Bongo.
Kwa hiyo ilibidi ujiuze tu ili mradi upate pesa ili uweze kurudi Bongo kuendelea na maisha mengine. Da, pole sana.
Asante.
Sasa nitaka nijue kitu kimoja. Kwa hiyo kipindi ambacho uko pale unajiuza na hilo swala ambalo ulikuwa unalikataa pale lilikuwa linaendelea au kwa hapo alikuwa na kwa sehemu mlikuwa mnajiuza masuala yale yenyewe ya kinyume na maumbile alikuwa haya nini hayapo katika area ile?
Yapo.
Kwa hiyo na pale uliendelea kulikemea au la uliendelea tu kulifanya kwa sababu tayari ulikuwa ushalianza toka way back?
Kiufupi mwenyewe nilikuwa sipendi, ila nilikuwa sina pesa ya kujivisha, kujilisha.
Yeah.
Nikiangalia wenzangu wote, yani mtu na simu yake kubwa, mtu ana hela, anavaa nini, anavaa kitu anachokitaka. Mwenyewe pia ni binadamu, nilikuwa naingia natamani, nilikuwa naenda nasema hivi, siku ya kwanza nilienda tu nikasema nafanya na mimi nipate.
Kilichokukuta ni nini mbona ni ambako wanaguna?
Da. Yani ilipelekea yani hiyo siku, yani nilivyorudi kwanza ile nyumbani, kwanza nilikuwa siwezi hata kutembea jamani.
Da, pole sana. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho uko pale unafanya ile kazi ndo ulifanya hapo mpaka ukapata hela ya kukufanya wewe upate nauli ili uweze kurudi Dar, si ndio?
Ndio.
Na ndo ikapelekea urudi Dar kuja kuendelea na shughuli zako zingine.
Ndio.
Basi sawa, nilitaka nijue hicho. Kwa hiyo ulivyorudi Dar huko ndo ukaja ukakutana na huyu mtu wako ambaye naye umeishi naye kwenye mahusiano, naye akaja akaanza kukuletea tena kuhusu mambo yale yale ambayo ulikuwa umekimbia Zanzibar, si ndio? Sawa. Kwa hiyo wewe kama wewe labda umefanya vipi ili mradi kulikemea hilo swala, au bado upo naye kwenye mahusiano, au la una mtu mwingine sasa hivi, yani iko vipi sasa hivi kwenye mahusiano yako na huyo mtu aliokuwa anahitaji?
Mimi nilimwambia, nishamwambia ukweli, mambo mimi siyawezi tena kwa sababu mimi nitokea huko huko tena nikatubu, yani nikasema basi. Afu ukiangalia ni vibaya, mimi ni mwanamke nitakuja kuzaa afu itaniletea shida. Nikamwambia tu fanya mambo yako, atafute wengine. Mbona wapo wengi wanaoweza, mimi siwezi. Hicho.
Kwa hiyo ulivyomwambia hivyo alitokea kukuelewa au kukuelewa? Nataka nijue hicho, na nataka je nijue bado upo naye kwenye mahusiano au la una mtu mwingine?
Ilitumia muda kunielewa, ila mpaka sasa sipo naye kwenye mahusiano tena.
Mshaachana. Ya, pole sana.
Asante.